Majina inaitwa Martina Thomas, msanii wa ngoma za asili, natokea kikundi cha Buyegu Kisesa, Mwanza. Maana yake kwa sasa tamaduni zetu tusipoangalia zinaenda kupotea kabisa, hasa tusiporithisha kwa watoto wetu. Kwa sisi wazazi tuna jukumu moja la kulea watoto wetu na kuwafundisha mila, tamaduni na desturi, ili wakue wakiwa wanajua kabisa mila zao. Lakini kwa sasa wazazi wengi tunachukulia poa, mtoto hadi anafikisha miaka 7 hajui kuongea kabila lake, jua kwamba huyu amepotea, kapoteza.
Majina yangu ni Boniface Ndengo, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya uwekezaji, kampuni ya umma Hyper PLC. Ya eneo ambalo tunatakiwa tulifanyie uwekezaji hasa ni upoteaji wa baadhi ya lugha na makabila ya Watanzania. Unajua Tanzania inaheshimika duniani kuwa na makabila mengi, lakini ambayo tunaishi kwa amani. Sasa katika ile kuendeleza lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa ni faida, lakini pia imeleta changamoto ya kupunguza nguvu ya makabila yetu na lugha zetu za asili. Kwa hiyo tunadhani maonyesho yanayokuja pengine tuongeze pia nguvu, watu waje hapa waongee lugha za asili, lugha za Kikerewe, Kisukuma, watu wasikie wanavyoongea Kisukuma, Kikara, Kikurya, Kizanaki. Tunafikiri hizo nayo itakuwa ni namna moja ya kuendeleza utamaduni, maana naona kama eneo hilo ni kama linaenda kuachwa. Lakini
Kwa majina naitwa Vincent Faustini, natoka Bujora, ni mwanasanaa. Yes, utamaduni, tamaduni zote pasipokuwa na umakini na ufuatiliaji na usimamizi wa hivi vitu unaweza ukapotea. Yani utamaduni wa kabila lolote lile inabidi sasa, ndio maana nikasema kwamba tutiliwe mkazo hii tamaduni ifundishwe kwa hawa watoto wa shule ya msingi, wakiwa wanatenga hata nusu saa au lisali moja, hata Ijumaa hiyo sport and game kwenye mashule unafundisha watoto angalau kabila fulani, unafundisha angalau kwa nusu saa au lisali moja, mtoto atakuwa na uelewa fulani, atakuwa na picha fulani kwamba kumbe mimi Mwaya, kumbe mimi Msukuma, tamaduni zangu ni hizi. Lazima hata kama akimaliza masomo yake atakuwa na kitu fulani kwenye akili yake kwamba lazima, mbona nilikuwa nafundishwa hivi, mbona nilikuwa nafundishwa hivi, kwa nini niuache? Hapana, maana ataenda nao, ataenda nao, basi huko ndio kudumisha utamaduni, na sio tu utamaduni wa kwenye simu kwamba una Google unafanyaje. Hapana.
Kwa majina naitwa Kuhani Valerian Bagaile, ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari Tanzania. Maeneo ambayo naweza nikayazungumzia ni wale wanaohusikana na mila na desturi, ambayo inapatikana mila, kuna waganga, desturi, kuna machifu ambao wanatakiwa wawe sura ya mawasiliano ya lugha moja, wasionyeshe kutengana kwa wakati huu. Jambo linalowezekana katika waganga lililo sahihi lipewe heshima kama inavyopewa sehemu ya science, na jambo linaloweza kusimamiwa la asili ya machifu lisimamiwe kama machifu, sio kama zaidi ya marais, kwa sababu machifu ni viongozi ambao wanaosimamia maadili, na rais anaweza akaongoza wananchi vizuri, ni ambao wanaosimamia maadili na miko yaliyotengeneza taifa hili.
Kwa majina naitwa Baraka Hamisi, natokea kikundi cha Uhuru Sansiro. Kuna muda unajikuta sisi tuna hata kwenye kujaliwa katika manufaa ya utamaduni, unakuta muda mwingine hatujaliwi kwa wakati, kwa muda yani muda muafaka, mpaka kutuma maombi, tunaomba kitu fulani, tunaomba kuwa hivi, na wanaweza kusaidia au unaweza tena wakawapa kitu kingine, unaweza kufanya hivi na kupata hichi. Cha kusema kwenye serikali, si tunaomba sana sapoti kutoka kwa wakubwa wetu viongozi na kutusapoti sisi utamaduni wetu kuwa juu.
Kwa jina naitwa Minaeli Mndeme, ni mratibu kutoka jumuiya ya Tuko Sawa Tanzania. Na funza ni kwamba tamaduni kwa sasa jamii zetu zinasahau, na hasa tukizingatia watoto wanaozaliwa au kizazi cha kipindi hichi wanasahau makabila yao, kwa sababu wanajumuika makabila tofauti tofauti na kutengeneza kizazi. Kwa hiyo katika matamasha haya yanatufanya turudi kufahamu nini tamaduni zetu zimejengwa toka misingi ya babu zetu ilivyoanza, na tuna Tamani yawepo kila wakati kwa sababu kizazi kitasahau, lakini yakiwepo tutakumbushwa wewe ni nani, umetokana na asili ipi, kujua kabila lako, kujua tamaduni zako na kujua miiko ya kabila ambalo uko nalo.
Msingi ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaapishwa kuwa rais, kuna maneno mengi ambayo aliyasema, lakini alichokisema ni kwamba niliyesimama hapa ni mwanamke. Huo ulikuwa ni ujumbe mkubwa sana, akisema kwamba baadhi ya mifumo ambayo ipo hapa nchini Tanzania ikiwemo mifumo dume, sasa ifike wakati isifanye kazi sana, manake mtoto wa kiume ni wa kiume, mtoto wa kike ni wa kike, na kwenye maendeleo hakuna masuala ya kijinsia. Sasa baadaye ni kwamba machifu nchini Tanzania wakampa kiti cha cheo cha uchifu na wakampa nafasi ya uchifu ambao ni cheo cha juu zaidi kwa machifu wote, Chifu Hangaya. Sasa mimi ni mwandishi wa habari, lakini mtu ambaye nikiona kitu natengeneza kitu kingine. Kwa hiyo pale nikasema kwamba lile alilosema mwanzoni wakati anaapa ni la kuondokana na baadhi ya mila ambazo tunaona kama ni kandamizi, lakini baadaye amekuja kuwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikasema kwamba ni vema tutengeneze tamasha ambalo litasaidia katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kitanzania wanasimama katika mila na desturi nzuri za Kitanzania. Manake ukiona sasa hivi vijana wengi wanafanya mambo ambayo kimsingi yanaonekana kwamba hayafai katika jamii. Vijana wengi unaona ni wavuta bangi, ni walevi, lakini vijana wengine wana msongo wa mawazo, wengine wana matatizo ya afya ya akili, vijana wengine ndio wanajiua, wengine wanaua wenzao, wanakuwa na migogoro hapa na pale. Lakini ukiangalia mara nyingi ya mambo wanayatoa wapi? Mengine sawa yalikuwepo zamani, lakini kidogo sana. Lakini kwa miaka hivi karibuni wamekuwa wakiyasikia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwenye filamu na maeneo mengine. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema tuwarejeshe kwenye misingi ambayo sisi tumekulia, ambapo mkubwa anamheshimu mdogo, mdogo anamheshimu mkubwa, lakini pia jamii inaheshimiana na kuthaminiana, kuchukuliana kama kitu kimoja. Na ndio maana tukasema kwamba tuanzishe tamasha la Chifu Hangaya na mpaka leo ni msimu wake wa pili.
Kwanza Bernard ameanza, mimi nadhani tumuunge mkono Bernard sisi wote kama serikali. Uzuri Bernard sio mchoyo kwamba anataka kuhodhi mwenyewe Chifu Hangaya Festival. Tuwasihi tu wadau wote wa maendeleo na wa utamaduni kwenye wilaya yetu, kiwepo sisi serikali tumeshaanza kumuunga mkono, lakini na tunaendelea kumuunga mkono zaidi, na tunafikiria serikali kumwambia Bernard tunayo idea ya the return of Mwana Malundi. Sasa tutamwambia Bernard, yani sisi idea yetu ni moja, mbili, tatu, tunataka upite humu, naamini na yeye atapita humo. Kwa hiyo ni kumuunga mkono zaidi Bernard ili aweze kufanikiwa.